Kwa majina mimi naitwa John Joel na nimekuja hapa kama kiongozi wa BOT Smart Company. BOT Smart Company ni kampuni ambayo inajihusisha na uchapishaji wa vitu mbalimbali ikiwemo ni tuna printi sticker, tuna printi mabango, tuna printi vitabu vya aina mbalimbali, vitabu vya kusoma, tuna printi vitabu vya risiti, tuna printi makalenda. Kwa ujumla tunafanya machapisho aina mbalimbali, kuna upande wa t-shirt, lakini pia kama vipeperushi ambavyo nimekuja navyo hapa. Lakini pia tuna upande ambao tunafanya digital media agency ambao kuna watu wana makampuni ndogo ndogo ambao wanahitaji kusimamiwa katika mitandao ya kijamii. Sasa sisi ni wabobevu katika hilo swala, tunaweza tukawasaidia ku control au kusimamia site zao za social media. Lakini pia tunafanya corporate video production kwa ajili ya matangazo mbalimbali ya TV au kwa ajili ya social media, kwa ajili ya kutangaza watu bidhaa zao. Kama unavyojua nyanda za juu, sasa hivi kuna kampuni nyingi ambazo zimefunguliwa na viwanda vingi. Sasa tumeona hii fursa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu kuweza kujitangaza na kutengeneza kazi zenye uwezo mzuri kwa ajili ya kuweza kutangaza kazi zao.
Mashabiki wengi wa mpira wanapoenda uwanjani kushangilia timu fulani huwa wanataka jezi anayovaa nyuma iwe na jina lake au jina la mchezaji ambaye anampenda sana.
Ndio.
Huduma hii mnaitoa kwa namna gani? Mna utofauti gani pengine na makampuni mengine ambayo yanafanya hii shughuli?
Tuna huduma kama hiyo. Kwanza kabisa, mwanzo mimi nilikuwa sio mpenzi sana wa michezo, lakini kutokana na hii Sport Attack jinsi mnavyonyambulisha vitu, mmenifanya na mimi nimeanza kuvutiwa na masuala ya michezo.
Oyo, pigeni makofi basi.
Yeah.
Mbona mnakuwa hivyo?
Yeah, so
Yes.
Karibu sana.
asante sana, na bila shaka nikitoka tu hapa ofisini tunaenda kuwaprintia jezi za Sport Attack.
Unanipa raha.
Bana, mpaka mwisho utapata vitu vingi sana.
Yeah.
Yaani hapo natamani kuruka.
Kwa watu unakuta labda ni mshabiki wa timu fulani, anaweza kaja na jezi yake au akatuambia labda ni jezi gani ambayo anashabikia, sisi tunamprintia jina na namba na kila kitu ambacho anahitaji, details ziwepo pale, tunaweza tukamfanyia kitu kama hicho.
Watu wanakuwa wanalalamika sana, unakuta mtu ka print t-shirt yake jina, lakini akifua tu jina analiacha kwenye maji. Vipi nyinyi BOT Smart Company?
Kwa sababu kuna aina mbalimbali za printing ya t-shirt ambayo tunazifanya sisi. Tunafanya screen printing, tunaweza kutumia sticker, lakini kuna DTF na ziko aina mbalimbali. Sasa hizo ni njia ambazo zinaweza zikatusaidia kuweza kutengeneza t-shirt yenye ubora mzuri, ili kwamba mtu asiweze kwamba anafua tu afu t-shirt inaharibika. Tumeweza kupata solution nzuri. Tofauti tulionao ni kwamba sisi kampuni yetu kwanza kabisa tunajali mteja, na mtu anapoleta kazi yake tunaithamini na kuweza kuitrace kwa wakati, kwamba mtu kama ameleta t-shirt order yake, kwamba kama tumempromise ni ndani ya siku moja, basi lazima tusimamie kwamba ndani ya siku moja aweze kudeliver, kwa sababu huduma ya printing mara nyingi inaendana na swala la deadline. Kwa unakuta mtu labda ameleta t-shirt yake, labda wana maadhimisho ya kitu fulani, ina maana tayari kuna tarehe walikuwa wameshaiset. Kwa hiyo sisi lazima twende to meet hiyo deadline ili tuweze kuwahudumia vizuri wateja wetu.
Inaenda.
Kizuri kuhusu sisi, tuna mashine za aina mbalimbali, tuna mashine za offset, tuna mashine za digital, kwa hiyo ina maana mteja hata kama ana product moja, hata kama anataka kipeperushi kimoja au anataka t-shirt moja au anataka kitabu kimoja, tunamprintia. Au mteja anataka vitabu 10,000, anataka vitabu 100,000, vyote tunaweza tukamanage, kwa sababu tuna aina mbalimbali za mashine ambazo zina print za digitali pamoja na offset. Kwa hiyo ina maana kwamba mteja akihitaji huduma ya haraka na kama quantity ni ndogo, tunamhudumia. Kwa hiyo sisi hatubagui kwamba mteja wa juu wala wa chini, wote tunawahudumia. Naomba nianze katika upande wa digital printing. Sisi tunaweza tuka print magazine. Kuna watu wanakuwa labda wana majarida mbalimbali wanataka kuyachapisha, tunaweza tukachapisha. Kuna vipeperushi, tuna business card, tunaweza tukaprinti, lakini kuna vitambulisho vile vigumu kama vya utaifa tunaweza tukamprintia mtu, kwa kama ni taasisi, shule, mtu binafsi, vyote tunaprinti. Lakini pia katika huduma ya offset tunaweza tukaprinti sisi mitihani ya shule, mashule kuanzia chekechea mpaka university, mabooklet ya kujibia mitihani, tuna printi madaftari, tuna printi diary, tuna printi mitihani katika bei ndogo sana, kwa sababu sisi tuna mashine za offset ambazo zinapunguza gharama. Kwa hata kama ni mtihani wa mkoa mzima, sisi tunaweza Tukaprint. Lakini pia tuna notebook ambazo zinaweza zikawa na customize kwa kuandika jina la kampuni la mtu au jina la mtu. Lakini tuna wedding card, tuna kalenda. Kuna large format ni yale mabango, tunaweza tukaprint mabango ya ukubwa wowote. Tuna la mfano kama watu wanaenda kwenye maonyesho, tunaweza tukaprint mabango ya aina mbalimbali. Lakini pia tukienda katika mambo ya t-shirt, tunaweza tukaprint t-shirt, tunaweza tukaprint t-shirt aina yoyote, lakini tunaweza tukaprint vifungashio. Kwa mfano, kwa ajili ya kuweza kuongeza thamani ya biashara za watu, kuna mtu unakuta ana duka. Kwa hiyo tunaweza tukaprint vifungashio vyake, inawezekana ni bahasha tukaiprinti kwa nembo yake, lakini pia kuhusiana na ile mifuko tunaweza tukaiprinti kutokana na, yani tunaangalia jina lake pamoja na mawasiliano yote tukaweka pale kwa ubora mzuri. Kwa hiyo tukawa tumeongeza thamani katika biashara ya mtu. Lakini pia tuna viboksi vidogo kwa ajili ya wale watu wa keki, watu wa pizza, wote tunaweza tukawaprintia. Lakini pia tuna print sticker kwa ajili ya kuweka sehemu mbalimbali. Hizo sticker zinaweza kutumika katika vifungashio, zinaweza kutumika katika maeneo mbalimbali. Sticker nzuri kabisa ambazo gundi yake inakaa vizuri. Lakini kwa hapo kwa ujumla nimesummarize katika upande wa printing. Lakini pia tumezungumzia kwa upande wa digital media agency ambao tunaweza tukasimamia social media za watu na kuziweka vizuri, kwa sababu sisi tuna kitengo cha video production, kwa tunaweza tukampigia picha vizuri, tukaziedit vizuri, mtu wa graphics akaweka vizuri, tukawasaidia katika kumanage website zao na social media. Ya Mzumbe kule karibia na jengo la Benki Kuu, opposite pale, kama ni mita kama 10 kutoka katika ile jengo, kuna ofisi kubwa pale. Lakini pia namba yetu ya simu ni 0710312543. Kwa sasa ofisi yetu ina maeneo mawili tu, ni Mbeya ambayo inahudumia huku nyanda za juu, lakini pia na Dar es Salaam.